RohoMtakatifu alinifundisha mambo mawili kwenye kitabu cha, siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Naomba tusome hapo kwa haraka haraka. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Pointi ya kwanza anayoiongea hapo ni kuomba kwa nini? Kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Aya. Twende mstari wa 10 na twende mstari wa 17.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi,
Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja.
akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Aya, Eliya anaanza kuionyesha hiyo sifa ya kwanza ya maombi yenye matokeo. Ili mvua isinyeshe aliomba kwa nini? Kwa bidii. Lakini ili mvua inyeshe kuna principle nyingine ambayo unahitaji kuitumia. Twende mstari wa 18.
Akaomba tena.
Sema akaomba tena. Sema akaomba tena. Ili mvua inyeshe unatakiwa kuomba tena, mwendelezo. Sema mwendelezo. Nilipokuwa nasoma ile andiko, RohoMtakatifu akanifungua macho yangu, nikaona hayo mambo mawili, kuomba kwa bidii na kuomba tena. Unaomba kwa bidii leo na kesho unaomba tena kwa bidii, na kesho kutwa unaomba tena kwa bidii, na kesho kutwa yake unaomba tena kwa bidii.